Simama hivi uangalie. Angalia, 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 angalia yeye. Unaniangalia na wewe unafanya vitu ya upuzi zaidi.
Mpe hiyo simu chief.
Chukua simu yako.
Hebu.
Omonto
Sasa, sikia, niangalie hapa. Niangalie hapa. Hebu tunyamaze kidogo. Aye, tunyamaze kidogo. Tunataka useme majina yako, sawa? Simama hapo, rudi nyuma, rudi nyuma. Shikilia simu, useme majina yako na useme unatoka wapi na umefanya nini, sawa? Haya, anza.
I'm Hilda Nyamongo.
Simu nyamaze jamani.
Hilda Nyanchera Nyamongo.
Ongea Kiswahili.
Naitwa Hilda Nyanchera Nyamongo. Nimepata hii simu kwa page. Inafanana yangu yenye nilipoteza juzi. Nikaibeba, nikaichukua. Nilikuwa mlevi. Ukweli nakunywa pombe. Kwenda kuweka button ikanishinda. Ikafanya nihifadhi hii simu ndio nirudishe kesho juu nilikuwa nimechoka. Nikaihifadhi. Juu ningeenda nayo direct, ukweli ningehangaikiwa. Kumbe ile kitu nilikuwa nimefikiria imetimia bado.
Uliipata wapi? Juu umesema ulipata
Ilikuwa kwa bench hapo chini kwa welding.
Kwa welding.
Eh. Nikaichukua. Nilichukua simu. Hao wanawake watatu wamekuja, wameuliza simu.
Hao wanawake watatu ni akina nani? Hebu mkuja kwa kamera hapa.
Kuja. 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 Waine.
Waine, tulikuwa watatu wewe acha.
Waine. Ni waine.
Simama hapo, simama hapo usitoke. Ehe.
Sawa.
Kuja hapa, kuja hapa.
Alinga kucha ni jamani omoibi.
Simama hapo.
Meta mungu machaki otigarero.
Huyu mwingine?
Ameenda kuchukua nini?
Ulikuwa wawili.
Nikasema nitahifadhi hii simu. Ilinishinda password, nikapata hii simu sio yangu.
Rudi nyuma kidogo.
Nikaiweka. Nilikuwa naenda kwetu. Nilikuwa naenda kwetu. Nikaweka close research. Nikaiweka ndio ikae mahali safe nisiibiwe. Nilikuwa mrefu. Simu sio yangu.
Wakati ulikuwa unaiba, ulikuwa unaenda
Nyamaza, si unyamaze, ajieleze tafadhali kwanza. Ehe.
Simu sio yangu.
Okay, sasa nataka nikuulize swali. Ni kwa juu nimeona kilipu ukiwa umeificha kwa miti, shida ilikuwa ni gani? Na ni kwa nini ulikuwa umeificha kwa miti katikati?
Nilikuwa na ulevi.
So ulevi ndio ulisababisha ukaificha.
Ningeificha mahali safe yenye itapatikana ndio ipatikie iende kwa mwenyewe.
Na ungekuwa nayo haingekuwa safe.
Ingepotea pia.
Ingepotea aje?
Eh, juu nilionekana nikiichukua ingepotea pia ningeilipa.
Sasa is that clarifies wewe ni mwizi because ulificha kwa sababu bado ungekuwa nayo haingepotea.
Sawa. Vile mtaamua.
Eh?
Vile mtaamua.
So sisi tutaamua.
Na ulipa.
Eh?
Umeto moto yo.
So, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Unaitwa Vanessa. So tunataka utuambie imekuwa aje mpaka mkampata akiwa na hiyo simu.
Sasa Sawa, my name is Vanessa Mtu Mkamba.
Uanze na majina.
Tulikuwa tunatelemka, huyu akaniambia kuna 50 na mimi niko na 50, tuende tuongeze kikunywa. Kufika hapo, mi sikuwa najua kama ameipa. Kufika hapo kwa wazaa akaniambia aje. Nikamwambia niko na 50, siongeze 50. Akaniambia hata sitaki, akakimbia mbio. Sasa mi sikuwa najua kitu ina happen. Na sasa nikaona kidogo hivi, huyu mtoto akakuja akaniambia nataka simu yangu. Nisaidie simu. Sasa mimi nikatoa yangu kwa mfuko nikampea, akaniambia sio hiyo yenye mmeiba. Nikamuuliza tumeiba wangapi?
Huyo mtoto ni yupi?
Huyu mwenye simu ndio huyu. Sasa nikamuuliza, haki mimi fenye niko hivi, kitu niko nayo ni simu yangu kadude, sinanga hiyo simu. Kidogo hivi sasa ni kuna msichana mwenye tulikuwa na yeye, tulikuwa watu watatu, huyu akasikia hakwa. Kidogo hivi nikamuuliza, nyinyi ndio mmeiba simu ya wenyewe? Nikafikiria ni mchezo, kumbe hii kitu kakuwa serious. Kidogo hivi nikapata maande wakaingia kuongea, Nikawaambia najua kwa huyu, wacha tuende mpaka huko, mpaka akina nani wakaenda kumtafuta huko juu, akakosekana, alikuwa anakimbia kwenda juu. Nikamwambia mpaka tukakutana huko, nikamwambia aje, akasema tupande pikipiki tufanye nini, tuende huko chini. Huyu madha akasema hapana. Nikamwambia wacha tuende mpaka kwao. Kufika huko juu zazi, tukafika mpaka huko Sakora, tukaambiwa kuna mtu alituambia huyu akona simu touch anataka kuuza. Nikamuuliza hiyo simu, akasema mwizi ni huyu ndiye aliiba simu. Nikamwambia tuende mpaka kwa. Kufika kwake hivi hayuko. Kidogo hivi tukitoka kwa barabara tukamkuta, akasema simu ameachia mtu. Tukamwambia lazima tuende mpaka huko. Kufika huko kumbe sio mtu alikuwa ameachia, ameweka hapo kwa nini chini. Mpaka nikamuuliza, kwani hapo ndio umeweka simu? Mpaka ametupiga vita, amenirarua manguo, akatoa hiyo simu hapo akatupea. Akasema alikuwa anafanyisha kama yake. Nikamuuliza, simu yangu ni yangu, yako mbona unasania ya mtu?
Okay. Hebu kuja hapa.
Songea pale.
So, nataka utuambie majina, unakotoka na ulikuwa unafanyaje mpaka simu yako ikaibiwa, sawa?
Naitwa Helen Kemuma, toka huko chini.
Chini ni wapi? Unataja jina ya sehemu. Haya, anza upya.
Naitwa Helen Kemuma, toka hapo bridge hapo kwa Kombo. Simu yangu nilikuwa nimekaa tu nayo hapo kwa bench, mahali kuna kibanda. Sasa customer akakuja, nikaamka tu hivi naenda kumuuzia. Kidogo kidogo msichana mmoja ndiye alitangulia, mwenye hayuko. Akapita tu hivyo, akaenda akasimama hapo kando. Hata 1 minute haikupita, alafu hao wengine wawili, mmoja akatangulia, huyu mwenye aliiba simu sasa ndiye alitoka kutoka nyuma. Akapita tu hivi akasimama hapo. Sasa kwenda kugeuka hivi kuangalia, nikapata huyu ndio ameshapotea na simu yangu haiko hapo juu.
Hebu muite mwenye alipotea na simu yako akuje hapa.
Ni huyu.
Huyo ndo alipotea na simu yako. Alafu mkachukua hatua gani baada ya hapo?
Ndio niliulizia, vile walipita hivi watatu kuulizia, wawili ndio hawako. Sasa huyu ndio tukapata yuko, ndio hiyo wakaanza kutafuta.
Okay. So hatua mlichukua ni kumtafuta. Okay. Sawa. So hiyo kesi imefika kwa chief. Alright. Chief, naomba uje mbele ya kamera. Kuja tu mbele ya kamera. Kuja tu mbele ya kamera. Wewe kuja tu. Eh? So ongea saa juu kesi imeshafika kwako na tuko na wewe hapa, itabidi tumeongea. Sawa.
Bono nara ayo nere. Moige, ng'aike mumari.